Tazama, Janusz Jacob Wallace, dereva wa roli aliyedanganywa na mchana kweupe akidhani kuwa ni usiku. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Nimetoka shambani, yani nimechoka sana. Wacha niweke jembe na panga mahali pake. Naisogelea meza imara katika chakula. Yani hii meza ni nzuri sana, maana inakubali chakula cha namna mbili, chakula cha ubongo na chakula cha kujaza tumbo, ili kimeng'enywe vizuri sana na hatimaye kuupatia mwili nguvu. Lakini mezani hapa nakutana na jarida la South Africa Today, yani ya kale ni dhahabu sana. Humo jaridani nakutana na jina la asili ya Poland, ni Janusz Jacob Wallace. Basi hapo hapo kumbukumbu zangu zikarejea kwa kasi moja ya ajabu sana, yani ndani ya sekunde tu, kama vile uga wa umeme. Kumbukumbu hizo zikarejea katika kitabu cha Bwana Anupma Logani Kulkarni wa chuo kikuu cha Stanford, kitabu kilichokubali kubarikiwa tangu mwaka 2005, kina kurasa 894 tu. Kitabu kinaitwa Demons and Demos, Violence, Memory and Citizenship in Post-Conflict States. Katika dibaja kitabu hicho naliona jina la jemedari lisilojulikana ni Janusz Jacob Wallace. Ninaamini watu wengi sana duniani wanajua ya kwamba taifa la Afrika Kusini limepitia kipindi kigumu sana katika uhai wake. Kipindi cha utengano ni kipindi ambacho kimeathirisha raia wengi sana nchini humo. Utengano yani apartness, au kwa neno ambalo limezoeleka sana kutoka lugha ya Afrikaans wanaita apartheid. Mji wa Soweto ni moja kati ya mji uliokumbwa na hali hiyo kwa kiasi kikubwa mno. Yani fujo, uporaji, visa, vifo na dhuruba nyingi sana. Lakini ghafla baba akasogea mezani, halafu akaniuliza, "Profesa, vipi?" Nikashtuka sana, nikamtupia macho mzee, halafu akaniambia, "Kijana, kuishi ni kujifunza." Yaani tangu nikiwa kijana mdogo mno alipenda sana kuniita jina la profesa. Wakati huo sikujua chochote kuwa neno hilo lina maana gani. Basi katika kukua zaidi nikajua maana yake, ingawa sijawa profesa katika mazingira halisi. Basi jina hilo ndilo ambalo likazidi kunichochea kujiita Jalimu. Neno Jalimu lina maana inayoendana na profesa. Jalimu ni neno la Kiswahili sanifu kabisa. Lakini nikawacha hilo, nikaamua kurejesha macho kwenye jarida na kusonga nalo mbele zaidi. Nchini Afrika Kusini wapo mashujaa wengi sana, tena wanaheshimika kweli kweli kutokana na juhudi zao kupigania uhuru wa taifa hilo. Mmoja kati ya mashujaa hao ni Martin Thembisile Hani, yani aliheshimika na wengi sana na hata kuaminika kuwa anaweza kuwa ni mbadala wa mzee Nelson Madiba Mandela. Naam, ni Martin Thembisile Hani ambaye baadaye alibadili jina na kuitwa Chris Hani. Vilio na majonzi vilitawala sana wakati habari za kifo cha Martin zilipoufikia umma. Taifa likapoteza mtu muhimu sana katika uhai wa taifa hilo. Chris Hani alifyatuliwa risasi mchana kweupe kabisa akiwa anashuka ndani ya gari yake akirejea nyumbani baada ya kuhangaika kutafuta mkate wa kila siku. Lakini pamoja na kwamba serikali ilijitosa kumsaka muuaji, lakini ilikuwa inageresha tu, kwani mpango waliujua. Nelson Mandela alitoa hotuba kali mno kufuatia kifo cha Chris Hani, Alitoa hotuba ya kibabe sana, lakini alipoupata uraisi hakubagua mtu yeyote yule. Sasa muuaji wa Chris Hani, ambaye zamani aliitwa Martin Thembisile Hani, ni Bwana Janusz Jacob Wallace. Alidanganywa na uchache wa watu pamoja na utulivu wa mtaa ambao alikuwa anaishi Chris Hani. Basi mchana kweupe kabisa akamvizia Hani na kummiminia risasi kadhaa kisha akatoweka. Kumbe kuna mtu alikuwa mubashara kabisa, na akaamua kuwaita polisi na kuwaeleza kuwa aliyemuua Chris Hani ni Bwana Janusz Jacob Wallace, raia wa Poland aliyekuwa akiishi Afrika Kusini. Alijulikana kama raia halali wa taifa hilo. Mwaka 2017 Bwana Wallace alinyang'anywa uraia wake wa Afrika Kusini kufuatia uhalifu aliyofanya. Janusz Jacob Wallace alizaliwa mnamo Januari 14 mwaka 1953 katika mji wa Zakopane huko nchini Poland. Alikuwa na uraia wa nchi mbili, Poland na Afrika Kusini. Kote alitambulika kuwa ni raia halali kabisa, ingawa halali wake mama ni Poland. Alidumu katika uraia wa nchi mbili mpaka mwaka 2017 aliponyang'anywa uraia wake wa Afrika Kusini na kubaki na uraia wa Poland pekee. Janusz alizaliwa katika taifa la kikomunisti, taifa ambalo Jenerali Witold Pilecki alijitolea kuwa mfungwa katika gereza la Austin lililokuwa likisimamiwa na jeshi la Ujerumani chini ya jemedari Adolf Hitler. Witold Pilecki alianza harakati za kupigania uhuru akiwa kijana mdogo tu. Alipigana vita nyingi sana za kujitolea pamoja na za kulipwa kama mwanajeshi halali wa Poland. Witold Pilecki alijadiliwa sana katika runinga kupitia channel ya The History, king'amuzi cha DSTV na pia Azam TV. Muda mwingine kwenye runinga usitazame channel nyepesi nyepesi tu. Siku nyingine tazama channel nzito nzito kidogo ili upate maarifa, lakini kila mtu na chaguo lake. Miaka ya 1970 baba yake Janusz na kaka yake walienda Afrika Kusini, na huku walifungua kiwanda kidogo cha kutengenezea vioo. Mafanikio yakamshawishi baba yake kufikia hatua ya kuwa na uraia wa nchi mbili, yani Poland na Afrika Kusini, yeye pamoja na mwanawe. Mwaka 1981 Janusz Jacob Wallace na yeye alifika kwa mara ya kwanza nchini Afrika Kusini kuungana na baba yake na kaka yake kwa lengo la kuchapa kazi katika kiwanda hicho. Janusz akiwa Afrika Kusini alifanya kazi ya udereva katika kiwanda chao. Alikuwa ni dereva makini na stadi sana. Alipata kazi ya kusambaza bidhaa katika maduka mbalimbali kwa mahitaji ya wateja. Udereva ukawa ndiyo umahiri wake. Basi na yeye akapata uraia wa Afrika Kusini. Ilikuwa ni mwaka 1986. Akaungana na ndugu zake kuwa na uraia wa nchi mbili. Hapo udereva ukawa ndiyo raha yake. Unajua madereva wa malori wanapata raha sana, yani wanalala popote pale gari ambapo linaweza kugoma, ila usalama ni muhimu pia. Sasa kutana na yale malori ambayo nyuma yana kitambaa cheupe ambacho kimeandikwa hivi, abnormal wide load. Hapo hupaswi kumpigia honi akupishe. Wewe na kilendrova chako jipange na utafute mpenyo upite. Lakini unashangaa unapata mpenyo kisha una overtake. Una overtake abnormal wide load. Halafu mbele unakutana na tochi inakumulika kutoka kichakani au juu ya mti. Yaani hapo kama hauna njuluku hutoki. Ila tuachie wenyewe hemu. Madereva ni watu muhimu sana. Miaka kadhaa baadaye kampuni yao ikafilisika na hivyo hawakuwa na la ziada.
bali ni kukomaa na maisha tu. Basi Januz akaacha udereva na kisha akageukia kwenye siasa na kuwa mwanachama wa chama cha taifa kilichokuwa madarakani. Alipaswa kufuata masharti ya chama, ikiwemo kuhubiri au kueneza falsafa ya utengano, yani apartness au apartheid kama ilivyojulikana zaidi. Ni wazungu kivyao na Waafrika weusi kivyao, hata ikaja kuwa wazungu kwanza na kisha weusi. Tayari huu ulikuwa ni urangi, siyo katika maana ya kabila la Warangi hapa Tanzania, yani ni urangi usiokubalika. Hata sasa kwa kiasi fulani hapa Afrika wapo wanaosujudia falsafa hii ya urangi pia. Nikupe mfano kidogo, yani mfano huu unanihusu mimi mwenyewe. Kama unavyojua tena, mimi ni kijana wa kiume, na katika makuzi vijana wa kiume hatukosi kuwasogelea kina dada kwa malengo maalumu. Hapa sitaki maswali jamani, lakini nimesema kwa malengo maalumu. Sasa mzee, nilipenda lakini sikupendeka. Katika safari hiyo nikajaribu bahati yangu kwa dada mmoja hivi aliyekuwa na rangi ya Kiafrika haswa, mzuri sana, lakini ghafla akaniuliza, wewe kwani hupendi mwanamke mweupe? Mimi ni mweusi bwana. Nilistaajabu sana na kisha nikaondoka. Tayari huyu dada ameathiriwa na falsafa ya urangi, kwamba ukiwa na rangi fulani utapata au utatendewa vyema zaidi, au unaweza kuhudumiwa haraka zaidi, au labda wanahisi utakuwa wa kwanza katika jambo, na ukiwa na rangi fulani basi unakuwa na mgogoro nafsini mwako, kisa hujawa mweupe. Ndio maana sasa wimbi kubwa la matumizi ya vipodozi ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha kemikali ambazo zimezimuliwa kidogo tu kinawatesa wanawake wengi sasa. Uangalifu ni muhimu sana. Mwandishi mmoja nchini Nigeria aliwahi kuandika makala kuhusu falsafa ya urangi. Hata hivyo, miezi michache iliyopita nchini Kenya, dada mmoja alihojiwa na BBC na alikiri uwepo wa urangi. Hata katika ajira ambazo zinatolewa, utazama kama ni mweupe basi unayo nafasi kubwa sana ya kupata ajira hiyo. Kila mmoja na fikra zake jamani. Basi ikawa ndiyo desturi ya Bwana Januz Jacob Wallace kuhubiri utengano kila siku, na akikuona kuwa unapinga mahubiri hayo, basi atakula sahani moja na wewe. Chris Hani alikuwa akiishi mtaa ambao una mchanganyiko wa watu wa asili tofauti. Ilikuwa ni rahisi sana kwa Januz kubaini anakoishi Chris Hani, kisha akamkojolea risasi kadhaa na kufa hapo hapo. Kwa mujibu wa mapokeo ya Kanisa Katoliki, Pasaka ni siku muhimu sana katika kumbukumbu ya maisha ya Mwalimu Emmanuel Joseph Masiha bin Daud, ambaye anajulikana zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi siku ya Pasaka watu wanaofuata dhehebu la serikali ya Roma, yani Roman Catholic Church, kwanza wanakwenda kanisani na baada ya hapo hujumuika na familia zao ili kupata chakula na masapta sapta mengine mengi matamu. Siku kama hiyo mwezi Aprili mwaka 1993, ambayo ilikuwa ni tarehe 10, furaha ilitoweka ghafla katika familia ya Chris Hani. Hakika Pasaka iligeuka kuwa ni huzuni kubwa sana katika familia ya Chris Hani. Ndiyo siku aliyopigwa risasi kadhaa na kuwa masiha mweusi papo hapo. Naam, ni tarehe 10 mwezi wa April mwaka 1993, siku ya Pasaka, Bwana Januz Jacob Wallace alikatisha rasmi uhai wa Chris Hani. Ni siku ambayo Chris Hani alibadilishiwa mtindo wa maisha. Ujinga na upuuzi aliyoufanya Januz ni kudhani kuwa hataonekana na mtu yeyote yule. Huenda alidhani watu wako bize sana ndani mwao wakisherehekea Pasaka, Chris Hani siku hiyo alitoka kwenye mihangaiko yake mapema sana, ndipo alipohitimisha kuvuta pumzi yake mchana kweupe kabisa. Janus alimuua Chris Hani na kisha yeye akatoweka. Siku hiyo inaelezwa kwamba kulikuwa na vuguvugu la kupinga falsafa ya utengano ambayo ililenga kubaguana. Chris Hani alikuwa akiishi jijini Johannesburg. Saa 4:30 asubuhi alipotoka katika shughuli zake bila kujua kwamba Janus Jacob alikuwa amekwisha jitega mahali. Alipokuwa anateremka kutoka ndani ya gari lake ili aingie ndani ya nyumba yake, ghafla alisikia sauti ikimuita, "Hani!" Basi bila ya wasiwasi, Chris Hani akageuka ili amuone aliyemuita. Wakati anageuka tu, akaambulia risasi ya kwanza kifuani. Alikosa mwelekeo. Aliyemuita ni Janus Jacob Wallace. Alipokosa mwelekeo, Janus akasogea na kumtandika Chris risasi zingine kichwani. Hapo ukawa ndiyo mwisho kabisa wa uhai wa Chris Hani. Sasa kufuatia kifo cha Chris Hani, msako ukaanza mara moja. Janus alipobainika kuhusika alikataa kata kata, yani kama mzee Makata alivyokataa ukata. Janus alikataa kabisa kuwa hajatenda jambo hilo. Alisahau kuwa alitenda mchana kweupe, na labda utulivu wa eneo la tukio alidhani hakuna hata mmoja aliyemuona. Kumbe palikuwa na mzungu mmoja akipita na gari yake, na alishuhudia kitendo alichokifanya mshikaji. Ushahidi ulipoletwa katika kamati ya TRC, yani Truth and Reconciliation Commission, ilionyesha wazi kabisa kuwa Janus Jacob alikuwa ameshatayarisha orodha ya majina ya watu aliyopanga kuwaua. Katika orodha hiyo Chris Hani alikuwa ni watatu, lakini pia ndani ya orodha hiyo mzee Nelson Mandela alikuwa ni mtu wa nne kwenye mpango wa Janus Jacob Wallace. Lakini kwa bahati nzuri siri ikavuja, na hapo ndiyo ukawa ni usalama wa Nelson Mandela. Vinginevyo angelipata bakora ya risasi kutoka kwa Janus Jacob Wallace. Sambamba na Nelson Mandela alikuwepo pia na Joe Slovo katika orodha hiyo. Janus alifanya vitendo kadhaa vya mauaji akisaidiana na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Clive Derby Lewis. Baada ya kukutwa na hatia, walihukumiwa kunyongwa hadi kufa, lakini wakiwa katika kuingojea siku yao ya hukumu, mara sheria ya hukumu ya kifo ikafutwa nchini Afrika Kusini, na hapo walibadilishiwa hukumu, ambapo walihukumiwa kifungo cha maisha katika gereza kuu la jijini Pretoria. Kuanzishwa kwa kamati ya TRC baada ya mateso ya utengano kumesaidia sana kufichuliwa kwa waovu wengi sana, weusi kwa weupe. Hivyo Janus na mwenzake walikutwa na hatia tena, baadaye akaomba dhamana. Muda mfupi baadaye akaghairi na kuamua kubaki gerezani. Mwaka 2015 Lewis aliachiliwa huru baada ya kutumikia kifungo cha miaka 22 gerezani. Alifariki mwishoni mwa mwaka 2016 kutokana na maradhi ya saratani ya mapafu. Sasa Janus akaendelea kutumikia kifungo, lakini mwaka 2017 aliachiliwa huru kwa dhamana na kunyang'anywa uraia wa Afrika Kusini, kisha kuamriwa kurudi kwao Poland. Nchini Poland, Janus Jacob alishangiliwa sana na kuitwa ni shujaa aliyefanikisha kumuua Chris Hani. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii huko nchini Poland walimwekea hashtag na kufuatiwa na maneno ya "Stay strong my brother." Ilikuwa ni mwaka 2017. Katika mahojiano yake na mwandishi mmoja nchini Poland, Janus alinukuliwa akisema, kulikuwa na vita nchini Afrika Kusini Na nilijiona kama ni mwanajeshi anayepaswa kushiriki vita hiyo. Mimi ninaamini kuwa apartheid ni jambo zuri sana, na hivyo wazungu wanapaswa kujitenga na kuwatenga watu weusi. Naam, ni Bwana Janus Jacob Wallace, dereva aliyedanganywa na mchana kweupe akidhani kuwa ni usiku. Sasa yeye anaishi kwa raha sana, huku wapendwa wa Chris Hani wakiwa bado na huzuni kubwa, ingawa sheria ilichukua mkondo wake. Hivyo katika zama hizi hatupaswi kuwa na watu mfano wa Janus Jacob Wallace, ingawa yeye bado anaweza kutumika. Ndiyo, anaweza kutumika kama ni mfano mbaya kutokana na matendo ya uovu aliyoyatenda. Uovu upo wa namna nyingi sana, hivyo tuepuke na tufuate maadili mazuri bila kuchokozana wala kupeana karaha kwa makusudi. Tuishi vyema na wengine jamani, tuwachane kabisa na falsafa ya urangi. Tena kwa dalili hizi ipo hatari ya kuja kwa falsafa ya umbo, yaani mwenye kujazia jazia nyuma hivi atafikiriwa kuwa ni bora zaidi kuliko mwenye mwili wa wastani. Hebu tuweke misingi imara jamani, na kuwachana na apartheid ya kisasa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka.